Nataka nimshukuru Mheshimiwa mbunge wetu wa Hai, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa kuja kuzindua daraja la kwetu. Daraja hili limekuwa na changamoto nyingi sana. Baada ya kulimaliza katika hali ile uliyoiona, walihitaji sana watu wengi kuchukua sifa pale kwamba nafungua ni kitu changu nimefanya, nikawaambia hapana. Walikuja watu wakasema tumuite mkuu wa wilaya, walikuja watu wakasema tumuite mkurugenzi, lakini nikaona ninaye ndugu yangu na ni mbunge Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwamba azindue, kwa sababu ndiye aliyenisimika katika kiti hichi cha uwenyekiti kwa kupitia chama alicho nacho ambacho ni cha maendeleo, na kweli tumefanya maendeleo. Mheshimiwa mbunge, tulipatwa na hasira sana tulivyosikia kwamba mtu kama mkuu wa wilaya kuharibu chakula katika shamba lako, tuliumia sana. Mpaka sasa hivi watu wanasikitika sana. Ukiangalia kwenye ile mitandao ya YouTube ukimuona anachokifanya utaumwa sana. Na kwa Kichaga mtu akishaharibu chakula si mwenzako, anakuua njaa. Kwa hiyo watu walivyoingiza kwamba afungue mkuu wa wilaya, mfungue nani, nikasema yule ambaye anatunyima chakula hafai. Nakupa hongera kwa kufanya tendo hilo, na ninakushukuru sana kwa tendo lile ambalo umelifanya kwa leo, na ni tendo la historia katika kijiji chetu, na wewe ni mjukuu na ni baba, ni kaka yetu katika kijiji hichi cha Ware, kwa sababu mambo yote yalianzia katika umangi wa kwa Abdeli Shangali na baba yako. Tunajua kwamba walikuwa wanashirikiana na viongozi wakuu kama akina Nyerere, akina nani. Tunakupongeza. Sasa tunachoomba kwako, tupate hata nembo ambayo ya chuma inaonyesha kwamba wewe ndio umezindua hili, tuweke pale, kwa sababu imekuwa haraka haraka. Tutashirikiana na wewe tuweke ile nembo pale, kwa sababu hao wenzetu watakuja kupiga rangi waseme ni wao wamefanya. Ndio, kwa sababu wanajifagilia tu kwamba hakuna lolote wanalolifanya. Unajua kwamba wamefanya mambo ambayo si kwamba tumekuja navyo, vilikuwepo. Uongozi wa miaka 50 mpaka hapa tulipofikia, kwamba wao walikuwa wanaliona hilo daraja hapo linaendelea kuua watu, lakini hawakuweza kufanya chochote. Lakini tumekuja, tulikuwa tunaitwa watoto, lakini tumefanya makubwa ambayo sasa hivi tunaitwa wakubwa. Tunafanya mambo makubwa sana na tumeitwa wakubwa. Tunashukuru kwa ridhaa ya chama cha kilichoniweka madarakani, kimeweza kutufanyia mambo makubwa.